Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Wakazi wa Nyando wako katika hatari ya kupambana na maradhi yanayotokana na maji machafu baada ya mto Nyando kuvunja kingo zake na kulazimu zaidi ya familia 800 kuhama makwao. Wakazi wanasema mafuriko yalianza Jumapili huku maji yakisomba makazi na kuharibu mali ya thamani kubwa. Baadhi ya wakazi walifanikiwa kuokoa sehemu ya bidhaa zao na mifugo na kuhamia nyanda za juu. Zaidi ya familia 50 eneo la Naivasha pia zimehama makwao kufuatia mafuriko eneo hilo. Nyumba nyingi zimefurika maji na kutenga wakazi mbali na majirani. Barabara pia hazipitiki huku eneo la Delamere likiathirika zaidi kutokana na vijiji kufurika na mali kusombwa na maji. Na dereva wa lori na taniboi wake walinusurika kifo kwa tundu la sindano baada ya lori lao kusombwa na maji ya mafuriko wakiwa njiani kuelekea mjini Lodwar, kaunti ya Turkana. Lori hilo lilikuwa limesheheni vyakula tofauti kwenda mjini Lodwar kupitia daraja la Kiwalase. Inadaiwa kuwa wawili hao walikuwa mbioni kufika Lodwar kabla ya marufuku ya kutokuwa nje usiku kuanza kutekelezwa. Katika kaunti ya Garissa, Kamishna Meru Mwangi ameamuru wakazi walio maeneo ya juu ambayo wameathirika na mafuriko kuhama mara moja hadi sehemu salama. Viwango vya kimo cha maji ya mto Tana vinazidi kupanda kwa kasi na huenda kingo zikavunjika wakati wowote. Tayari idara ya utabiri wa hali ya hewa imetoa tahadhari kwa wakazi wa maeneo hayo wakitakiwa kuhama makwao kabla ya mafuriko kuwaathiri. Innocent Mashauri, Mwananchi Digital.
Subscribe Mwananchi Digital.